Nchi. Tumekuja hapa kwa siku ya leo, imekuwa tu ni bahati mvua ikanyesha. Tulitaka tuwaelezee maneno mengi ya muhimu, lakini kwa ajili ya mvua mnanyeshewa, hatutaongea sana. Lakini jamii ya hapa sisi Western tunaomba muungano, tushikane, tukamatane pamoja kama jamii ya Western Region. Tumechekelewa miaka mingi sana na matusi juu yake kwa ajili sisi hatujashikana, lakini wakati umefika na ni saa hii, kama sio saa hizi ni sasa hivi. Kama jamii tushikane, ndio tuje baadaye. Hata sisi tukiulizwa shares, tutakuwa na shares zetu tukipeana, na tunataka 2020, 2032 shares zetu zote tunaenda kwa William Ruto Samoei, Daktari William Ruto ndio tunamrudisha kwa mara ya pili William Ruto. Na William Ruto ile kazi amefanya ni kazi mingi zaidi hata kuliko mapresident wanne ambayo walikuwa mbele yake. Hao watu ya opposition hawana agenda yoyote. Ukiwauliza agenda ya opposition, wacha hiyo vitu, wacha hiyo tuongee. Ukiuliza agenda ya opposition hawana agenda. Agenda yao ni kutaka kutoa William Ruto kwa uongozi. Na ukiuliza, ukiangalia agenda ya William Ruto, kuna agenda ya SHA na mjiandikishe. Kuna agenda ya affordable housing na inaendelea hata hapa. Kuna agenda ya barabara hata hapa kuna lami saa hii inaundwa. Ako na vitu mingi, agenda ya maji, agenda ya elimu, agenda ya kila kitu, na si ati ameanza na anaendelea kwa hii miaka 2 ambayo amekuwa uongozi, 2 years. Hawa kazi yao iko kabila moja hapa Kenya ambaye kazi yao wamependa uongozi sana kuliko kabila zingine zote. Na wakati imefika sisi makabila zingine tunataka hata sisi kuongoza nchi hii, si kusema eti kabila moja wakiwa urais tena wakikosa wako makamu wa rais, wakikosa wako rais, wakikosa wanarudia makamu wa rais. Hapana, kabila zingine we want to share the national cake, kuanzia Mturukana, Mumasai, mtu kutoka Taveta kama huyu engineer ambaye amekuwa hapa, Mgiriama, Muluya, Mjaluo na Mkisii, kabila zote. Sio ati uongozi inaenda tu kabila moja, kabila moja, kabila moja, hapana. Na tunataka mabadiliko, na ndio tunaambia hata mheshimiwa rais wetu, uongozi ikitoka kwake inakuja mahali kwingine, sio ati izunguke kwa jamii mbili, sijui Mkikuyu, Mkalenjin, Mkalenjin, Mkikuyu. Hapana, hatutaki mambo ya ukabila. Kama wewe uko hapa Mkikuyu, kama wewe uko hapa Mjaluo, kama wewe uko hapa Mkisii, kama wewe uko hapa Mmasai, hapa wewe ndio kwako, na tunataka ukae ukijua uko Western hii, na wewe ni mali yetu, na unafanya na sisi kama Mount Kenya. Yeye wa Meru hawajaongoza pia, walikuwa wanasikia harufu. Uongozi ni ya kabila zote, sio kabila moja ati Kikuyu peke yake, Kikuyu peke yake. Hapana, sisi pia kabila zingine ziko. Kwa hayo machache, natoa pesa yangu shilingi 100,000 na msimame na William Ruto second term. Second term. Second term William Ruto. Second term William Ruto. Second term William Ruto. Sio kusema ati oh, hao wamezoea mapinduzi, walitaka kupindua Rais Moi wakati ule 92 and 82. Sasa hii wanatamani tena uongozi na wamekuwa na deputy president. Sasa mwenyewe amewacha, sasa wananusa na wanataka wapindue William Ruto. Hatutakubali, tumesimama kitete kama jeshi yake. Na sisi jamii hapa msimame kitete kusaidia William Ruto, ni jirani yetu hapa.
Hata unaweza tembea mguu ufike kwake. Na sisi ndio tutatetea William Ruto vilivyo. Tuna viongozi hawa. Hawa. Mmeona Kindiki, mmeona Wetangula, mmeona Mudavadi. Hawa, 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 hawa. Tuko nyuma ya serikali hii. Ni yetu na tutakuwa tena mpaka 2032. Asanteni sana na mbarikiwe.
Hiyo ni sauti ya chairman, tupewe makofi chairman. Harambee! Sijasikia. Harambee!